Wakati DiamondPlatnumz akiwa nchini Afrika Kusini, wazungu wanapaita SA ama nchini Afrika ya Kusini, kuna zawadi amezipokea kutoka kwa wale ambao walimkabidhi pesa ambayo ilikuwa ni zaidi ya bilioni zipatazo 11, kama ambavyo yeye aliweza kutuandikia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kwa sababu alisema, "Yesterday I signed a more than 11 point something billion TZ shillings," ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya mkataba ule ambao alikuwa ameusign na wasimamizi wauzaji wanawaitaga distributors wa mziki nchini AFRIKA KUSINI, na sio wengine wanafahamika kwa jina la Ziik. Sasa jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo nimepata nafasi mwana HAS_BILLION ya kuweza kujumuika na kile ambacho mimi binafsi nilikuwa nimekiona. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukiona, pia najua wana uwezo wa kusimama na kuzungumza pia na HAS_BILLION kwa kile ambacho mimi pia niliweza kukipata kwa kutumia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, nikizungumzia haswa haswa Insta story. DiamondPlatnumz ameweza kushare na sisi zawadi ambayo ameweza kupewa kutoka kwao, yaani Ziiki Media, na ilikuwa ni zawadi mojawapo. Wale ambao wametazama hii video kwa makini zaidi, ni picha maalum ambayo imechorwa picha yake na iko printed, na ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kila mwana HAS_BILLION angalipata nafasi ya kuweza kuvipata, basi angari enjoy kwa kile ambacho kimeweza kufanyika. Anaonekana DiamondPlatnumz hapa na akatuandikia pia ujumbe mzito ambao ulikuwa umeandikwa hivi: "Imagine if this happened to you," na akasema "Thank you," akawataja Ziiki Media kama sehemu mojawapo ya kuweza kuwashukuru, na ilikuwa ni mojawapo ya moments ambazo alikuwa anazo. Nimetazama vizuri hiki ambacho ameweza kukiandika, na mara baada ya kuweza kukiandika aliweza kuposti. Ni kama meza hivi ambapo watu mnaweza mkakaa mkadiscuss mambo kidogo ya kuwapeleka mbele, mkapata nafasi ya kuweza kuwa na conversation kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea ama kile ambacho mnakuwa mkipanga. Na ni meza ndefu kidogo, so ni meza ambayo imebeba viti vipatavyo 8, viti viwili upande wa kushoto na viti vingine pia, amini viti vinne upande wa kushoto na viti vingine pia vinne upande wa kulia, na katikati kuna meza ambayo wametandaza hii. Nilikuwa najaribu kuangalia hiki kitambaa ambacho kimetumika kufunika hii meza, ni kama kapeti fulani hivi ambalo limefunika hapo, na kaandika "Imagine, thank you Mr. Aaron and the whole Mziki family," akaweka emoji ya kuweza kushukuru. Sasa ukitazama vizuri unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni sehemu mojawapo ya heshima kubwa. Nikawa najaribu kuimagine like hivi DiamondPlatnumz anaweza kawa anaitumia hii kwa ajili ya kupata msosi ama menu ya siku. Nikasema kwamba hapa hawezi kuruhusu ichafuliwe kirahisi. Je, vipi DiamondPlatnumz anaweza akatumia sehemu hii kwa ajili ya kufanya mikutano kadhaa kwa watu ambao labda anakuwa amepata nafasi ya kuweza kuhitaji ufanye nao meetings? Nikaona yeah, it is possible, anaweza akawa anatumia hapa kwa ajili ya meeting na vitu vingine ambavyo vinahusiana na meeting, kuhakikisha kwamba anaendesha maisha vile ambavyo yeye anakuwa alikuwa ameyapanga, ili kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika. So ni moja kati ya moment ambazo nimebahatika kuzipata na nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION, na najua pia of course ni sehemu ya watu ambao wanatazama kile ambacho kinaonekana hapa na ambacho pia hata mimi ninakiona. Ukijaribu kuichambua vizuri hii picha, imetengenezwa kisanaa kidogo, ni tofauti na picha ambazo tumezizoea. Ni picha ambayo imechorwa vizuri, na kama tunavyofahamu mtu akichora picha huwa zinakaa vipi eh? Ni picha ambayo unaonekana hapa, ukitazama vizuri sura unaiona sura imekaa, sura ni ya DiamondPlatnumz, na wakafanikiwa pia kumvisha miwani ama mawani kama ambavyo unaweza kuwa unaona, then wakampa pia vipuri kwenye masikio yake, na kama tunavyofahamu pia DiamondPlatnumz amekuwa ni mvaaji mzuri tu, tunasema ni muumini mzuri wa vipuli ama hereni fulani hivi za kisanii. Lakini pia kwa nguo ambayo alikuwa amevaa ni white ambayo imevishwa pia kikoti na then wakanyonga tai ndani yake na ikawa imependeza sana kwa kuitazama. Of course mimi naitazama.
Naona like yeah, they did well. Ni moja kati ya kitu ambacho pia nadiwa mwana HAS_BILLION, ukitazama vizuri hii picha unaweza kuona kiona, na it is like a black and white, lakini pia unaweza kaipeleka kwenye rangi nyingine badala ya black, tukasema kwamba hii inaweza ikawa ni dark blue, so ni dark blue fulani hivi ama black and white, na kwa tai pia ni dark blue fulani hivi ambayo imemixiwa na weupe kwa ndani, so it is a perfect match kuanzia muonekano wa shirt, tai na kizibao ambacho amekitupia, lakini pia miwani na mnyoo wa Diamond Platnumz, na kwa chini wameachia tu background ya kawaida ambayo ni background ya carpet ama hivyo ambavyo tunaona sisi hapa, lakini kwa chini hawakuweza kuchora kumuonesha kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaendelea vipi huku chini, like amevaa nini najua, ama kiunoni ametinga mkanda wa aina gani, hajafika hivyo. Wamechora tu kifuani kidogo kwenda juu, shingoni na kichwa ambacho kimekamilika, ambacho mwana HAS_BILLION pia unaweza kuwa unapata nafasi ya kuweza kutazama vizuri na kusema yeah, hapa aliyechora naweza nikasema ni fundi. Yaani huyu aliyechora hapa ni fundi wa kuchora, kwa sababu alichokichora kinaashiria ni kwa namna gani ambavyo uwezo wake ni wa hali ya juu. Nadhani kila ambaye amepata nafasi pia kuweza kuona namna ambavyo amechora, ana uwezo wa kusimama na kusema kwamba yeah, aliyechora hapa ni fundi. So ni moja kati ya zawadi ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzipokea kutokea Afrika Kusini, na sasa hivi ni mfungo wa Ramadhani kwa Waislamu wote duniani kote. Najua ni chungu cha kuelekea mwishoni kabisa kabla kuweza kuipata siku maalum ya kuweza kuisherehekea sikukuu ya Ramadhan. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuwaweka wana HAS_BILLION karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hii ni moja ya update ambayo nilikuwa nimeipokea. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kutokea Afrika Kusini, kutokea nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mimi nitakuwa pale kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambacho mwana HAS_BILLION kitakupita pale tu ambapo kitakuwa kimejitokeza. Ninachoweza kukusisitiza ni wewe kuwa karibu na HAS_BILLION, kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, ili pale ambapo mimi nitakuwa nimekusogezea habari yoyote ile ambayo nitakuwa nimeipokea ukapata kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuitazama mara baada pia kuweza kuiona hewani. Make sure kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa ambaye utakuwa unajumuika na sisi mara baada ya habari hiyo kuweza kujitokeza na sisi pia kuweza kuiweka hewani. Hongera nyingi kwa Diamond Platnumz kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Hongera nyingi pia zimfikia mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni shabiki pia kindakindaki wa Diamond Platnumz na shabiki pia wa HAS_BILLION, ili tuendelee kukujuza habari ambazo tutakuwa tumezipokea ni masaa yote 24 mwana HAS_BILLION na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.